Karibu mtazamaji wa Mpenja TV, tuzungumze hapa na Kigelegele Yanga, moja ya mashabiki ambao ni maarufu sana. Unapoiona Yanga basi na Kigelegele pia atakuwa karibu. Mimi naitwa Latifa, nipo na Gervas John. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza hapa na Kigelegele, nikupe habari nzuri kutoka kwa Josen Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo. Utapata wapi kama sio kwa Josen Trader? Bila kuwasahau K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Wanafanya mimi kila ninapotembea na kuwa salama sana, na Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ndani ya siku 28 tu unaopata mzigo wako ukiwa na usalama. Nipo hapa na Kigelegele nizungumzie, tunafahamu siku masaa machache tunahesabu kuelekea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ya Masau Bwire mwenye anaita Barcelona ya Bongo. PTK, papasa tikisa kunguta.
Papasa tikisa.
PTK.
Sasa siku hiyo atapapaswa yeye na atatikiswa yeye na atatingisha yeye mwenyewe.
Papaso.
Mimi nikwambie, uzuri mnaandaa vislogan mnaviandaa wenyewe. Ila kwa Yanga hii nawageukia, kawaulize, kamuulizeni ngumi mchomoko. Kamuulizeni ngumi mchomoko. Ngumi mchomoko imemchomoka mwenyewe kwa
Wanaenda slogan alafu mwisho wa siku
wanaandaa slogan alafu slogan zinawageukia wao. Au wakawauliza wale. Yaani uzuri mfano upo, kuna ngumi mchomoko ikamchomokea mwenyewe. Kuna wale hatuzuiliki, hatukamatiki, hatushikiki. Watu waongo bana, waongo. Hatuzuiliki, hatushikiki. Mwisho wa siku KMC wakamkubana ambapo ti.
uongo.
Uongo, watu uongo bwana, watu uongo. Hatuzuiliki, hatushikiki.
Kigelegele kwa makadirio anakufa ngapi?
Sasa mimi niwaambieni hizo slogan, kwa nini mlipokuwa mnaziandaa mngeangalia tu basi, au mngefanya maombi mkaoteshwa. Ni klabu gani iko vizuri katika misimu hii ambayo tulionao au karne hii? Maana hii tuna mpango huu Young Africans kuendeleza haya mambo mpaka 2047, you know what I'm saying? So yeah.
Yaani 2022 mpaka
Of course. No, 2047, I'm telling you.
hiyo miaka mingapi hiyo?
Sister, I'm telling you sure from my heart. Just count. You can count. You can count. Just chukua 2047, 2047, 47.
2022 mpaka 47.
Just you move the 22, 47, to 22, result the 5, 7, 5, in English basi basi.
Utapata kama 25 hiyo.
Yeah, Young Africa.
25.
All right, 25, I'm saying okay. Ina maana
Kwa hiyo miaka 25 Young Africans ni kujichukulia tu bingwa.
yani bingwa na sio kubeba tu bingwa na yani na unyanyaso juu kwa nyanyasa nyasa, utatuona kama tuna roho mbaya, ila forgive us, mtusamee, maana is talking all I'm saying. Ndio maana siku hizi wanajiuliza tu, wakisikia tu kule Yanga kashindwa wanapiga na simu, vipi Mayele uko vipi? Kama kawa katetema, unamwambia nani maneno haya? Ulimwambia mwenyewe, umemuulizia. Kwa hiyo sisi niwaambia haya mambo, kama una miaka, hebu pigie idadi ya miaka ulionayo, alafu uende mpaka 2047 itakuwaje? Alafu ujiulize, yaani ukisikia Yanga ameshinda, Yanga anacheza, kasura kanakuwa hakachangamki hivi, ndo kwanza bado kanakuwa kanatia huruma tu, sio kale ka Facebook, Instagram, Twitter and others. Yeah, mitandao ya kijamii. Unajiuliza kwa nini kasura kanakuwa hivyo, na kati huu mpango unaendelea mpaka 2047. Fikia 2047 utakuwaje sasa? Angalieni tu, anzeni tu, wekeni tu mioyo ya kuzoea shida, wekeni mioyo ya kuzoea matatizo, mioyo ya kuzoea kipigo kutoka kwa Young Africans. Yes, I'm telling from my heart, sure. Just prepare, yani ujiandae, uiandae roho yako, yani kuugulia tu kama ndo hayo mapozi ya kila siku tu, mikono mashavuni kama stendi za mabaskeli na mapikipiki ngwe, haya wewe tu yani ujikute unazoea zoea, maana hii tuna mpango mpaka 2047.
Kuna mkwasa pale Ruvu Shooting, kocha ambaye amefundisha pia Young Africans miaka ya nyuma.
Sio kwamba nimecheka eti labda ninapuuza uwezo wake. Mimi sina taaluma ukocha. Laiti kama ningekuwa na taaluma ukocha ningepeleka CV zangu Ruvu Shooting ungenipa kazi. Oh, yes, of course. But naheshimu uwezo wake kutokana na timu alionayo na hao wanaokutana nao huko, ila sio kwa Young Africans, na ndio maana ule uwezo wake tuliuona hauendani na Young Africans, so just to leave us aka.
Kidogo, yani katolewa kidogo kaenda kwenye level yake huko kina Ruvu Shooting hivyo yani, na ndio maana tunawashangaa akina fulani, yani kipindi kile yale tulioko tunapitia sisi ndio wameenda kumchukua kocha kutoka Ruvu, nani kule Coastal Union wameweka pale, ndio maana tunakuwa tunashangaa shangaa, yani tunashangaa kweli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba Mkwasa tunakujua vizuri, tunakutambua uwezo wako. Young Africans ulikuwa nayo, lakini ndio hivyo ilikuwa kutokea na si unajua mwenyewe mazingira gani tuliyapitia kipindi kile, lakini kwa sasa hivi mambo yako hivi. Tunaye GSM, you know what I'm saying. Alafu kipindi kile tulikuwaga na mwenyekiti wa club, lakini sasa hivi tuna president rais wa club. Unaona, yani mambo yamebadilika, mambo yamechange. Yes, unajua management, yani kila kitu kiko hivi. So tukuombe tu uwape moyo wachezaji kwa sababu ni inatakiwa iwe hivyo. Uwape moyo, waambie tunakwenda kucheza na Yanga, tutashinda, ila ukweli wa moyo
Goli chache kwa Ruvu Shooting zitakuwa ngapi? Kigelegele.
Mimi nadhani tutapiga chache sana, goli chache tu tunapiga. Nione kila nikiangalia naona goli chache 8 tu. 8.
Yaani hizo ndio goli chache kwa Ruvu Shooting.
Kwa sababu Yanga huwa pia
Chukulia poa kigelegele.
Kaka. Dada. Tunawapiga goli 8 kwa sababu sisi huwa tunacheza nao kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Tunawapiga goli 3. Hapo ndo unakuta tunawapiga nyingi, labda ambao unasema nyingi yani wewe kwa kipindi hicho sasa. Tunaona kama tunapiga nyingi. Wakikutana na wale jirani zetu wale unakuta mara wanawapiga 7 sijui. Yaani mimi mpaka leo ikawa inaniuma. Sasa kwa kuwa wao wameshindwa kutambua, yani tunavyocheza nao vile kwa kuzingatia haki za kibinadamu ili tusisemwe sana. Tunakuwa tunawapiga kagoli kamoja tuwili, wanaona tena wanatuona kama vile sijui sisi namna gani. Hii ndio tunaenda kuwapiga goli 8 chache kutokana na kikosi tulilonalo sasa msimu huu, si unajua. Maana Mayele, maana unaambia unapocheza Yanga inapocheza uwanjani, watu watauliza vipi? Jamani, Yanga inacheza ndio. Vipi umeshatetema?
Tena mna swali nyingine.
Vipi? Umeshatetema?
Kigelegele kuona ukitetema.
Bwana. Unaona ti ti ka p p p. Ile jamaa grrrr, ka. Inaumaga, mnajisikiaje? Wewe mwana Simba unajisikiaje? Unaliona hivi jamaa kipiga gani? Alafu mnatamanigi kusema anawapiga vibonde, na ukikumbuka kwenye ngao ya jamii unajiona ni kibonde tu. Kwa hiyo nimwambie Ruvu Shooting, forgive us, naomba tusamee, tunawapenda sana, ila matokeo chanya yanatupenda zaidi.
Ukitoa performance ya Fiston Kalala Mayele, mchezaji yupi mwingine wa Yanga ambaye
Mama, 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 Mayele. Dada, pale kuna wachezaji zaidi nitawamaliza wote. Sio wachezaji wa ndani, sio wachezaji wa nje. When you start to mention the players of Young Africans, wale ambao ni hatari, hata ukianzia golini. Haya basi, haya tufanye, mimi sijamtaja Diarra. Haya namtaja Msheli. Umeona? Haya tunakuja hapa basi, haya tufanye, mimi sijamtaja Juma Shabani. Mimi sijamtaja Juma Shabani. Haya, nimemtaja labda Kibwana Shomari. Sijamtaja, haya basi, haya mimi sijamtaja labda Kibangala Litombo, mzee wa kazi cha. Haya basi, haya mimi nimemtaja labda Dickson Job, mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko wa Manchester United. Mimi haya tufanye, mimi sijamtaja Aucho. Aucho. Dokta kusoma michezo. Haya tufanye, mimi sijamtaja Aucho. Haya nimemtaja Chua Boy. Haya nimemtaja Chua Boy. Haya, tufanye mimi, tufanye mimi, yani tufanye mimi sijamtaja Aziz Ki, Stefan Aziz Ki mimi, sawa, tufanye sijamtaja Pesa mtoto Abdalla. Zanzibar wanakuambia wana vitu vitatu: dini, bahari na Feitoto. Faisal mtoto Abdalla. Tufanye, umeona? Mimi haya, haya sasa, haya tunaenda, haya tufanye mimi, si mimi, si mimi huyo. Haya tufanye basi, haya tufanye, yani tufanye sijamtaja, yani Bernard Morrison ambaye ukitaja unawapiga mioyo ya watu kule, wanakuwa pagala pagala pagala, wanaumia. Bernard Super Morrison hatari. Haya, mimi ndio tunafanya mimi labda sija Athumani unamweza eh? Athumani unamweza. Haya, tufanye mimi basi. Haya, sijamtaja Tuisila Kisinda Turbo machine gani atel mzee wa kuwapima umri. Kaka, dada. Haya, tufanye mimi sijamtaja Kisinda. Haya, haya. Haya basi ndio wewe sasa. Haya. Haya, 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 Dennis Nkane, haya, Dennis Nkane. Haya, utamfananisha na nani? Kwa mimi wachezaji wetu wote waliosajiliwa Young Africans ninasema ninatoa ile saluti ambao wameipola wale wa pembeni pembeni tu wanapiga saluti sijui kwa nini wanapeana peana tu wanapola pola. Yaani unapopiga saluti wale wanaidhalilisha saluti. Wale wanaidhalilisha saluti. Haiwezekani unapiga saluti ya heshima alafu unakutana na KMC anakusimamisha, alafu unakutana na Malindi sijui unatoa naye sare. Why? Sijui unampiga kagoli kamoja. Why? Oh my God. What is the purpose? What is purpose? Eh? Saluti inapigiwa hapo Young Africans. Kuanzia wachezaji wa ndani mpaka wa nje ni hatari. Balaa. Eh? Huyu hapo nimeorodhesha wote.
Kigelegele wamekuelewa.
Mayele sijataja. Mimi nadhani yaani nimeorodhesha wote, Mayele sijamtaja.
Haujamtaja?
Utataja na wewe. Au atasema wao, utasema wewe.
Usinichonganishe.
Basi atasema yule pale, huyu hapo, huyu anayesoma anayeangalia clip atasaja. Mayele, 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 Mayele. Ndo huyo huyo. Oya jigudia la sindo mdaka mishale. Anayewafanya wapinzani washangilie sare.
Kigelegele.
Bwana.
Utamaliza huko.
Bwana, huo ndo ni mtamu. Mimi niseme tu Mpenja TV ndio mwenye mpira wake. Hii ndio TV ya mpira. There is no any, there is no any TV can compare with Mpenja TV, cause Mpenja TV imesimama kwa ajili ya michezo, na kweli tunazungumza michezo tu.
Hakuna kwingine.
Piga ua, geuza, garagaza, utapata wapi hapa hapa?
Hapo hapo kigelegele. Hapo hapo kigelegele. Mtazamaji wa Mpenja TV, natumaini utakuwa umeenjoy show ambayo tumefanya hapa. Mimi na Kigelegele. Hii ni tambo tu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo utakaoenda kuchezwa katika uwanja ule wa Uhuru majira ya kamili za jioni. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John. Show nilikuwa naiendesha hapa na mzee wa Kigelegele. Mimi ndo naondoka hivyo.
Okay, waondoka yoyo, waondoka nyumbani. Bye bye.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!